Umefanya kazi nzuri sana. Tuimalize sasa. Inabidi umchinje huyu kuku na damu yake idondoke kwenye hizi picha. Haya, chinja.
Umeamkaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Oh, nyita. Oh, wakulu. Nyita. Oh, nyita. Wakulu. Oh. Mama we. Nyita wakulu. Kimbieni.
Dr. Zena, tafadhali, tafadhali sana. Naomba unisubiri hapo nyumbani kwako. Nakuja sasa hivi, nafika hapo. Ah, upo getini? Hapo hapo getini. Nisubirie hapo hapo getini.
Mwenyekiti, sikuelewi, mbona uko kwenye hali hiyo? Vipi, mgonjwa yuko salama?
Kago! Mama! Kimbieni! Kimbieni! Pesa kwa mama. Kimbieni! Kimbieni! Kimbieni!
Dr. Zena, ujue mimi unanichanganya sana. Na message ulionitumia unanichanganya sana kabisa. Wewe unawezaje kuniuliza kwamba mgonjwa anaendeleaje wakati najua kabisa mgonjwa yuko mikononi mwenu?
Mikononi mwetu tena? Nisikize mwenyekiti. Nimepigiwa simu saa 8 za usiku. Nikaambiwa watu wa kanisa wamekuja pale wanamhitaji mgonjwa kwa ajili ya maombi. Nikaidhinisha nikijua na wewe upo. Sasa nilivyokutumia meseji kukuuliza mgonjwa anaendeleaje, unanijibu na wewe hujui kwa sababu yuko mikononi mwetu. Unanichanganya mwenyekiti. Wale watu waliokuja kumchukua jana nilitumai na wewe upo. Ni kina nani sasa wale kama wewe ulikuwa haupo pale?
Karibu chai. Maana baba na mama wametoka, wameenda kanisani kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Ila mama ameniachia maagizo nikuandalie chai kwa sababu ni muda mrefu kidogo haujala chochote. Lakini pia kama utahitaji kwenda nyumbani kwa ajili ya kupumzika au kubadilisha nguo, unaruhusiwa. Alafu baba pia ameniachia maagizo. Amesema kwamba saa 5 anahitaji kuonana na wewe ya asubuhi ya leo. Hivyo basi kama utaenda nyumbani, jitahidi saa 5 uwe hapa, maana baba ana mazungumzo ya muhimu sana sana na wewe.
Niseme nashukuru sana. Yaani sijui niwashukuru vipi, lakini niseme nashukuru sana kwa kila kitu. Hususan nikushukuru wewe.
Neema.
Ya Neema, Neema. Nikushukuru sana Neema. Lakini pamoja na yote ningetamani kujua baadhi ya vitu. Japo umesema kwamba saa 5 utakuja kuzungumza na mchungaji, lakini mimi binafsi naona saa 5 mbali sana. Nina shauku la kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yangu. Kwa sababu naona kama nilikuwa nimeganda kwa siku kadhaa hivi. Mpaka leo saa 11 alfajiri nilipokuja kuzinduka, nikakuona wewe, baba yako na watu wengine mmenizunguka mkiwa mnaniombea. Yaani sijui ni kitu gani ambacho kwa kinaendelea katika maisha yangu. Ndio maana nina shauku ya kujua walau hata nipate mwanga, maana sielewi yani.
Ni stori ndefu sana, ila kwa kifupi, uliletwa hapa ukiwa mgonjwa sana, na taarifa za kuumwa kwako tulizipata kwa mwenyekiti. Tukakuleta hapa usiku tukakufanyia maombi. Tulikesha usiku mzima kwa ajili yako, na mpaka sasa hapo ulipofikia, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu amekuonekania.
Asante Mungu. Asante Mungu. Dr. Zena, kama Adela amechukuliwa na watu wa kanisani, usiwe na wasiwasi kabisa. Maana kwenye message huku niambia kwamba amekuja kuchukuliwa na watu wa kanisa. Yaani nimeogopa nikijua atakuwa amechukuliwa na wachawi. Maana mimi Aroni kuta nayajua mwenyewe. Usiongee sana Dr. Zena, ukaendelea kupoteza muda wako wa kuelekea kazini. Hivyo nakuomba nielekee kwa Pastor Monela. Nikifika tu nitakujulisha kilichoendelea ni nini. Wala usiwe na wasiwasi kabisa, yuko sehemu sahihi.
Sawa mwenyekiti, fanya hivyo. Alafu utanijuza. Maana na mimi hapa nilikuwa ndo nataka nitoe gari nielekee kazini. Ikitokea umepata taarifa yoyote, tafadhali naomba unijulishe. Na ikitokea umenipigia simu sijapokea, nitakuwa naendesha au nishaingia kazini kwenye majukumu. Naomba tafadhali utaniachia ujumbe.
Usiwe na wasiwasi madam. Mimi wacha nielekee huko. Ila nina furaha sana baada ya kusikia hii taarifa. Maana mikiki mikiki yake ilikuwa sio kawaida. Haya.
Sawa mwenyekiti. Asante Mungu. Nilijua mgonjwa watu amepotea. Ningesema nini mimi? Mungu amsaidie apone.
Ila nisiongee sana kuhusu kila kitu, baba atakaporudi atakuelezea. Kwa sasa karibu chai, niko ndani, na kama utahitaji kitu chochote usisite kuniita.
Sawa, nashukuru sana. Asante sana.
Usijali.
Vipi sukari ushaweka?
Sukari ipo humu humu, ila kama utahitaji zaidi utaniambia.
Hapana. Sihitaji nyingine. Nilitaka kuuliza kama umeweka sukari nyingi, maana mimi sipendagi kutumia sukari. Nashukuru sana.
Usijali.
Mifuniko miwili. Inatosha hii. Ya moto. Moto sana. Afu ya mchai chai napendaga hii. Napendaga sana. Sukari nzuri. Sasa sehemu nyingine wanaweka sukari. Lakini wanaiokota.
Hey.
Habari yako?
Kwani mimi nawe tunafahamiana?
Hapana, hatufahamiani. Ila mimi naitwa Ilumba. Ni kijana mpya pale nyumbani kwao akina Kitufe, yaani mfanyakazi wao. Sasa kuna changamoto moja pale nyumbani. Kitufe toka jana usiku hajarudi.
Na tunajaribu kumpigia simu yake haipatikani. Sasa mamake akawa na wasiwasi mkubwa. Ila akaniambia kwamba kuna binti mmoja ambaye alikuwa na mahusiano naye, pengine labda wamerudiana, yupo kule, nenda kamwangalie. Akanielekeza sasa nyumbani kwenu pale unapopatikana wewe. Nikawa nakuja naulizia ulizia, mwisho nikafika. Sasa nimefika pale nimegonga sana mlango, lakini hakuna mtu alofungua. Ikanibidi tena nirudi nyumbani pale kumuelezea nani mama kilichoendelea kule. Akawa amenipa namba yako ya simu ili nikupigie nijue upo sehemu gani, tuje tuonane nikuulizie kama Kitufe upo naye. Ndio nikawa nakupigia ukaniambia sisi kuna sehemu naelekea, ukaniambia utanisubiri hapa. Kwa hiyo shida yangu kubwa dadangu ni kukuulizia kuhusiana na Kitufe. Kama nilivyokuambia awali, toka jana usiku hayupo nyumbani na simu yake haipatikani. Kwa hiyo shida kubwa hapa dadangu, mimi namuulizia Kitufe.
Ah. Kitufe amepotea eh? Kitufe yupo?
Yupo? Yupo wapi? Kwa sababu kama yuko pale nyumbani, mimi nimefika pale nimegonga sana mlango, lakini hakuna mtu alofungua, na niliona kabisa kama dalili kama pale hakuna mtu yeyote. Sasa kama yupo atakuwa wapi sasa? Yaani ninamaanisha yani yuko wapi kiufupi?
Kitufe yupo.
Basi kama yupo ni jambo zuri. Basi ngoja tu tufanye mchakato. Unipeleke sehemu alipo, sawa? Nifanyeje? Nimpigie simu mama yake ili aongee naye, ile mama ashushe pressure kwa sababu tayari kashavuruga huko aliko nyumbani. Anaumwa sana mtoto wake. Kwa hiyo naomba unisaidie dada yangu ili mradi tu aongee naye.
Oh. Unataka Kitufe aongee na mamake? Hapa tu tulipo ukiongea na kusikia. Kwa hiyo wewe ongea tu.
Yaani anasikia kivipi sasa? Yuko wapi yani?
Huyu huko haya, ongea naye. Ongea.
Hivyo dada una akili timamu wewe? Eh? Unajielewa? Hivi mbona dada huko hamna adabu kiasi hiko? Yaani mimi nakuuliza jambo ambalo ni la maana hapa, alafu unakuja kunionyesha mapua yako. Kwa mtu anaweza kukaa huko. Hivi unaelewa ninachokuambia kwamba mama kula na pressure, anatakiwa zungumze na mwanae ili mradi akae sawa. Alafu unakuja acha dharau basi dada yangu. Sio kila mtu akumfanyia na mambo ya kipumbavu kama unawafanyia wewe hapa. Oya wewe. Mimi sio wa hivyo. Yaani kama wanaume wa mji umezoea kuwafanyia ujinga na wanawachekea, sio mimi. Yaani usije ukanivuruga sasa hivi nikakutandika hata vibao hapa. Mbona mko mna adabu kiasi hiko? Wewe mshenzi nini wewe?
Ah, nicheke mimi. Hivi wewe wakunipiga mimi? Yaani wewe wakunipiga mimi? Alafu unaniambia mimi sina adabu. Nimevua nguo mimi hapa? Eh? Kinachokufanya unatoka huko mpaka kuja hapa, kuja kuniuliza swala la Kitufe. Mimi Kitufe naishi naye? Mama yake huyo huyo ndo aliniambia kwamba mimi na Kitufe kwamba hataki mahusiano yetu. Na akaona bora mtafutie mwanamke mwingine aishi naye. Ah, leo unakuja kuniuliza mimi Kitufe. He? Nimekuwa malaika mimi leo kukaa na Kitufe? Yaani ninavyoomba dua, natamani hata nisikie kafa ukagongwa na gari. Roho yangu itakuwa bari.
Mpumbavu nini wewe? Ndo maneno gani unaongea hayo? Sasa kama ulikuwa unajua Kitufe uko naye, si bora ungesema kiustaarabu? Haya, kama alikwambia mamake, mimi nilikwambia hayo maneno machafu.
Ha?
Si ungenijibu tu kiustaarabu kwamba kakaangu iko hivi na hivi na hivi. Unaanza kuacha upumbavu dada wewe. Yaani siku nyingine ukirudia aise wewe. Mimi sio wa hivyo, haijalishi sio nini wewe, sio sikujui, sio sifanye nini. Mimi ndakukanyaga mshenzi mmoja muone vile.
Ha.
Ala.
Ka! Yaani watu wengine ni waovyo. Yaani mimi nikajua labda limekuja jitu la maana ambalo linajielewa, labda nimepata bwana. Kumbe huyu naye na familia yake na Kitufe wote kumbe hamna kitu. Ka! Muangalie mwembamba fi.
Kalolete, shida nini kwani? Mbona umetuacha njia panda, tunashindwa kukuelewa wenzako? Maana tangu tukae hapa sasa ni lisaa limepita, na pia ulivyorudi, yani ujio wako sijauelewa. Unajua, yani umerudi kama vile mtu ambaye umekimbizwa sijui vipi, na pia ulituambia tujifiche. Shida ni nini kwani?
Tuelezee basi tujue mimi na Karagosi kitu gani kimetokea huko na kazi imeendaje?
Mama, tumefeli. Na hii ni kwa mara ya kwanza kufeli kwenye kazi hii toka nimekabidhiwa uganga na wana Kimbalu. Ndo kwa mara ya kwanza yule mtoto amenipiga kimbola, yani mpaka nimebweka kama mbwa. Nyita mimi, nyita mama, nyita wanole, nimebweka mimi. Yule mtoto ana nguvu za maajabu Kagu, ameninyuka kibao cha mwana ukome. Mpaka nikasahau na njia. Nakuja na loka loka tu, nyita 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 nyita. Yule mtoto ana nguvu. Na sijui nguvu zile kazitoa wapi.
Kathe ana nguvu kivipi?
Labda tu niwaambie kitu kimoja. Kila kitu nilikiweka kwenye njia yake. Nilivyotoka hapa na umbo la kwako wewe madam, yule mtoto nilimkuta njiani anakwenda shule, nikamrahai na maneno yangu ninayoyajua, akaingia kingi. Nikafika naye mpaka eneo la tukio ambalo tunatakiwa tufanye tambiko, na tukafanikiwa. Nikaloka na mizimu, nikaloka na mizimu, nimeloka nao sana mizimu, wamenielewa. Ila tu kitu kinachokuja kunichanganya, tulivyomaliza tu kumchinja yule kuku, yule binti alinitazama jicho moja ambalo sijawahi kuangaliwa tokea nizaliwe. Alivyonitolea yale macho ni kuonesha dhahiri kuwa ana nguvu kuzidi yangu, na alicholonga ameniambia hivi kwamba yale yote tuloenda kuyafanya pale na kuyaongea kazi bure, kwa sababu Adeli amepona masaa mawili aliyopita. Wakati na tafakari ni nini kilichoenda kutokea, ndipo nikajisikia nimelambwa kibao mwana wa Kalulete mwamba. Nyita, nyita! Yule mtoto ameninyuka kibao kimoja cha hatari sana. Kile ni kimbola zaidi ya kimbola. Natafuta njia ya kukimbilia, nasema niangalie nyuma, anakuja huyu. Kumbe akawa anifati, akawa anaondoka na kuku wetu akafala. Kago kaondoka na kitoweo yule binti, na wakulu walikuwa tayari washapata damu yao. Ameondoka na kitoweo Kagu. Yule binti leo ameenda kuvuruga kabisa amani ya moyo wangu. Nilikuwa nishapiga hesabu ya kale katoweo, tununue mchele tule hata kapilau kuku. Lo, inaniuma sana kile kikuku kinaniuma sana.
Kalulete, unajua nashindwa kuelewa kwa sababu ninavyomjua Kathe, yani ni mweupe kabisa, hana nguvu yoyote ile ya kichawi, na haya mambo alonielezea hapa hana kabisa. Sasa najiuliza, huyo ambaye uliokuwa naye kwenye eneo la tambiko atakuwa ni nani?
Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu wabaya, BINADAMU wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu wabaya.